Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, katika mchezo wa FA Cup Manchester United dhidi ya Derby County wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli yakiwa ni mazuri sana akifungwa naye Luke Shaw, lakini mchezaji kutoka pale nchini Nigeria Ighalo akiweza kupachika mabao mawili na kuifanya Manchester United kuwin zaidi kwa kushinda mchezo huo kwa mabao 3-0. Lakini kukumbusha, hii ni HB Michezo, lakini pia HB TV. Hebu ungana na mimi kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification bwana. Na mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Derby County umekamilika dakika 90 na Manchester United wanafanikiwa kushinda mchezo huo kwa jumla ya mabao 3-0, ambapo mabao ya Manchester United yaliwekwa kimiani na Ighalo, lakini Luke Shaw ikiwa ni mnamo dakika ya 33, lakini dakika ya 41 Ighalo kutoka pale nchini Nigeria akaweza kuandika bao la pili. Mpira hadi half time Manchester United walikuwa wanaongoza magoli 2-0, lakini dakika ya 70 Ighalo tena akafunga bao la tatu na kuifanya Manchester United kumaliza mchezo ikiwa imeshinda mabao 3-0. Nikukumbushe tu kwamba Derby County ni moja kati ya timu ambayo anaichezea mchezaji wa zamani wa Manchester United, na sio mchezaji tu bali alikuwa ni captain aliyeaminika zaidi na Ferguson Wayne Rooney. Lakini hebu tuangalie lineup ya timu zote ambazo zilianza kucheza. Kwa upande wa Manchester United, goalkeeper alikuwa Sergio Romero, lakini tulikuwa na Luke Shaw, Neil Sonlin, lakini Bale, Dalot alikuwepo, McTominay, Freddy alikuwepo, Lingard, Fernandes, John Mata alikuwepo, lakini Ighalo. Kwa upande wa Derby County alikuwepo Rose, alikuwepo Bogo, Evans, Forsyth, Lowe, Bed, Wayne Rooney mwenyewe, lakini Knight, Lee, Sibley, Lawrence, lakini kule mbele akimaliza wa Ground. Ndio hivyo ilivyokuwa. Lakini Manchester United tukiangalia statistic wale statistic ni kwamba waliweza kuwazidi wenzao wakiwa na ball position 63, hey, ndio walikuwa na 63 nadhani, vitu kama hivyo, lakini wenzake wakiwa wamekuwa na pointi 37, yani ball position Manchester United wamekuwa na 63, huku wengine wa Derby County wakiwa na asilimia 37. Hivyo mchezo unakamilika kwa Manchester United kufanikiwa kuwafunga Derby County katika kombe la FA Cup. Nikukumbushe tu kwamba hii ni FA Cup ambayo Manchester United pia wanafanikiwa kuwacharaza mabao 3 Derby County ama Derby County, hivyo magoli 3 kwa 0. Basi hii ni HB TV, lakini pia HB Michezo. Endelea kutufuatilia tu kwa matokeo kama haya, tunahakikisha kwamba tunakusogezea vile inavyoweza kutokea. Hii ni HB TV, niseme asante.